Kitu ambacho natamani kufahamu, je, unafikiri Mungu ameona nini kwenye engo la mafanikio?
Ndio. Yeah.
Au ni kitu gani pia Mungu anatamani kukifanya kwenye hii phase kwenye maisha ya watoto wake?
Ni jambo muhimu sana ambalo tunatakiwa tuendelee kulijua kama taifa la Mungu ni kwamba mafanikio sio ya watu walioko nje. Mafanikio ni ya sisi ambao tuliomwamini Kristo.
Mm.
Katika mazungumzo yote ambayo huwa Mungu anayasikia kwa undani zaidi ni pale ambapo Wakristo tunapokaa tukimzungumzia kwa habari ya mafanikio.
Mm.
Anasema ndipo wacha Mungu wangu kwenye Malaki ile sura ya 3. Anasema walipokusanyana na kukaa wakasema, je, wakasema kumtumikia Mungu hakuna faida.
Yeah.
Tunapata faida gani katika kumtumikia? Mbona watu wa mataifa ndio wanaofanikiwa kuliko sisi?
Yeah.
It means Mungu naye haja yake anatamani kutuona sisi kama taifa lake tukiendelea kufanikiwa kila siku. Na kitu kikubwa ambacho mimi ninakiamini ni kwamba brother, hata uwe na mafuta, hata uwe sijui na upako wa kuangusha milima, kama kuna mafanikio fulani hayapo kwenye maisha yako ni stress.
Mm. Okay.
Yeah.
Okay.
Yaani utajikuta unakuwa unaanza kujilaumu kwamba mbona ninawasaidia wengine wanavuka, mimi sivuki.
Ila mimi sivu. Mm.
Yaani kuna mafanikio binafsi ambayo Mungu anataka kuyaona kwa mtu na mtu anataka kuyaona kwake ili aamini kwamba kweli nimeitwa na Mungu.
Kabisa kabisa. Yeah.
Utakuwa na upako, utafanya vitu vyote vya kiroho, sijui utafanyaje. Kama kuna mafanikio fulani aidha ya kiuchumi au kwenye mambo unayohitaji uyaone, ni stress unajiongezea. Nakwambia, Malkia wa Sheba alisikia habari ya hekima ya Suleiman.
Mm. Mm.
Biblia inasema akakusanya zawadi zote akamletea Suleiman.
Mm.
Hekima ya Suleiman ilimshangaza, na alipofika kwa Suleiman aliona, ila kilichomfanya ashangae zaidi ni utajiri wa Suleiman, kwa sababu alijua kwamba nikimpelekea zawadi Suleiman atanipupia sana. Unajua kinachotuangusha watumishi wengi ni kwamba tuna nguvu za Mungu lakini hatuna mafanikio kwenye uchumi wetu. Nitoe mfano huo tu. Alafu unakuta kwamba mtu anakuja akiwa na sadaka ndogo tu inakubeba. Sisi kama Wakristo tunakosa power sana hata juu ya taifa. Yaani yale mafanikio ya kimungu yamefichwa machoni petu, ambayo sio mapenzi ya Mungu.
Yeah. Nataka ushare na mimi experience ulionayo kwenye eneo la mafanikio.
Yeah.
Ulishawahi kwa namna moja au nyingine ukajiona umedharaulika au ukaona umetengwa tu kwa sababu tu hauna kitu?
Yeah. Kabisa. Mjomba wangu amewahi kunipa mfano fulani, akaniambia Ishara, mkiwa kwenye familia mkiwa watu 10, alafu mdogo wenu ndo akawa na hela kuliko wote, nakwambia pakiwa na kikao cha familia watamsubiri yeye afike.
Mm. Mm.
Hata akichelewa akifika anasema leteni kwanza kreti 5 za soda hapa.
Kwamba nasikia hajafika.
Hajafika. Unasikia mkubwa anaanza, ndugu una hekima sana wewe, una hekima sana. Sasa ameagiza kreti za soda kaka. Kwa kuna heshima fulani unakuwa unaipata. Yusufu aliheshimiwa na ndugu zake hadi kusujudiwa kwa sababu tu alikuwa waziri mkuu.
Kuna ugumu wowote ambao tunaupata kuwafikishia watu neno la Mungu kwa sababu tu ya reflection ya maisha yetu?
Ni kizuizi 99%. Nizungumze kwa sababu gani hiyo? Ukiangalia mwanzo wa injili ambayo tunayohubiri leo, kupata ugumu ilikuwa ni kwa sababu ya uchumi. Biblia inasema wakuu wa makuhani wakawaita wale walinzi, wakawapa fedha, wakawaambia, kawaambieni watu kwamba wanafunzi wake wamekuja kumuiba na wala hajafufuka.
Okay.
Ndio ugumu ambao tunaupata hadi sasa hivi. Huwezi ukaenda Israeli kumtangaza Kristo kwa sababu wanajua wanafunzi wake ni wezi, wala hajafufuka. Kuna watu walikuwa na mafanikio fulani wakayatumia kwenye kukandamiza kanisa. Ikiwa kanisa sasa hivi tunapata ugumu sana, ni kwa sababu kuna mafanikio fulani tu watu yaone. Mungu anasema hivi, nitumie lugha ya Mungu.
Mm.
Anasema nimekuvuta kwa fadhili zangu.
Yeah.
Yaani Mungu mwenyewe anajua kwamba ili huyu mtu niweze kumleta kwangu aniamini, inabidi niachilie fadhili zangu kwake.
Mm.
Sijui unanielewa.
Yeah.
Anasema kwenye kitabu cha Isaya 62 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, anasema huyu ndiye mtumishi wangu ambaye moyo wangu umependezwa naye, nami nimemvuta kwa fadhili zangu. Yaani pamoja na kwamba huyu mtu aliteuliwa toka tumboni, lakini haikumfanya awe interested kumfuata Mungu. Pamoja na kwamba huyu mtu ndani yake kuna wito wa kitumishi, haikumfanya aone kwamba kuna uthamani wote wa kumfuata Mungu. Lakini siku alipoziona fadhili za Mungu, aliwiwa na kuvutiwa kuendelea kumfuata Mungu. Kwa hiyo kinachotufanya wengi wetu tumfuate Mungu ni kwa sababu kuna mafanikio fulani tunayoyatarajia.
Na kinachotufanya tudumu katika Mungu ni ule upendo wake kwetu sasa.
Yeah.
Ndio kwa maana kuna kiambo na kuna ile chuma. Kwa hiyo ile chambo ndo inayovutia samaki kuja kwenye ile chuma, ambayo ile chuma ndo upendo wa Mungu, ambao upendo sasa mtu aweze akaona akiwa nje, lazima awepo ndani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lazima kile chambo kimvutie kwanza huyu mtu na kuja pale kwenye kile chuma, ambao hiyo chuma ndo upendo. Kwa hiyo fadhili au mafanikio yanatumika kwa kiwango kikubwa sana kwenye kuhubiri neno la Mungu kuliko kitu chochote. Hata sisi ambao ni watumishi, Paulo anasema tutafikishaje neno tusipopelekwa? Yaani pamoja na kwamba tuna neno, we need money ili tuweze kupeleka injili.
Transforming lives.
Roc TV, transforming lives.